Vipi saumu inatukinga sisi kutokamana na unyama? Naam. Wanatuambia wasomi, huyu mwanadamu shari'atuhu maidatuhu, sharia yake ni tumbo lake. Mwanadamu, afwan, mnyama sheria yake ni tumbo lake. Alhayawan shari'atuhu maidatuhu, kanuni yake, sheria yake nini? Tumbo lake. Kwa hivyo akisikia njaa atakula, atamtafuna mwenzake, atafanya atakachokifanya. Unaona saa ingine mama na vifaranga vyake yavitafuna pale anaposikia njaa. Hivi ndivyo alivyo hayawani. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki tufike huku, hataki tuwe sisi na huu unyama. Sawa, hataki tufike katika huu unyama bahimia. Na narudia mara nyingi bahimia, bahimia, sisemi hayawania, bahimia, kwa sababu imezoeleka mnyama anaitwa hayawani, sio? Hayawani mnyama. Saa nyingine mtu akiambiwa wewe hayawani wakasirika. Wala usikasirike, hujatukanwa. Ni sifa hiyo. Hayawani si kitu kibaya, kwa sababu hayawani inatokamana na maisha. Hayawan inatokamana na haya, ni maisha. Chochote kilichokuwa hai ni hayawan, chochote. Na ndio maana utaona maulama wa mantiki wanamuita mwanadamu alhayawanu natiq. Mwanadamu ni aliyekuwa hai, kiumbe kilichokuwa hai chenye kufikiria, ndio maana yake. Sawa. Kwa hivyo mtu akikuita hayawani, ankusifu, ina maana yeye labda ni maiti, wewe ndio uko hai. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akhira ametuambia nini? Inna dara al-akhirata lahiyal hayawan. Pepo ameisifu kuwa ndo yenye maisha ya kudumu ya milele. Si tusi, haikutusiwa pepo kwa kuambiwa hivyo. Hivyo ndio maana tunatumia zaidi bahimia. Bahima ni mnyama, sawa. Kwa hivyo hapa tumesema sheria ya mnyama ni nini? Ni tumbo lake. Inapokuwa sheria ya mnyama ni tumbo lake, sawa, ndio pale chochote anachokipata mbele yake anakitafuna. Anapokuwa na njaa tumbo lake linahisi njaa, anafanya kuyafanya. Mwanadamu hutakikani kuwa hivyo. Mnyama anakula chochote kilicho mbele yake, mwanadamu hutakikani kuwa hivyo. Wewe umewekewa mipaka, umeambiwa ule, lakini umeambiwa ule kipi? Kulu mimma fil ardi halalan tayyiba. Wewe umeambiwa ule cha halali, ule na kilichokuwa kizuri. Hayawani azakumullah, kama nguruwe. Nguruwe yuala mpaka choo chake mwenyewe, yani huku yuatoa choo kisha yuageuka yuakila haja kubwa. Unaona? Sasa wewe huli chochote. Taib, amepata cha mwenzake amekila. Mara ngapi unaona mafisi? Kwa mfano kama ni simba ni chui amewinda, unakwenda unaichukua nyama mwenzake. Sisi hatukuambiwa tufanye hivyo. Hutakikani kula cha mwenzako, unaona? Ule cha halali ambacho kwamba ni kizuri, ni mipaka tumewekewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na usipochunga katika unachokila, unauandaa mwili wako kwa ajili ya kwenda katika jahannam, wal iyadhu billah. Mtume akituambia kullu lahmin nabata min suhtin fannaru aula bih, kila nyama iliyokuwa kutokamana na haramu ni aula kupelekwa katika moto, wal iyadhu billah. Sasa wewe kama mu'min, wewe kama mwanadamu, ili ubaki katika insania yako, katika binadamu wako, na uwe na ile mipaka katika ile ghariza. Usikubali tumbo liwe ndio sheria yako. Leo mmoja anasema awa kullama ishtahaita ishtarait, wewe kile unachokiona unakinunua tu, unakila, unakitafuna. Usiwewe kila kitu utakuwa unabugia. Wewe usiwe kila unachokiona mbele yako unakitafuna. Sawa ni cha halali, ni cha haramu, ni chako si chako, la, toka huko. Sasa utatoka vipi? Kwa kupitia siyam. Wewe kilichokupelekea kukimbilia kula ni kwa sababu huwezi kuvumilia nini? Njaa. Mtu anakuambia da, mimi kutoka asubuhi sijala mpaka sasa dhuhuri imefika. Kwa hivyo mimi nitakachokiona mbele yangu pale nitakitafuna. Umeona sio? Ameshindwa kuvumilia. Pengine lao angesubiri kidogo, akaenda akatafuta kibarua akafanya, atapata cha kukila. Lakini kwa sababu shari'atuhu maidatu, sheria yake ni tumbo lake, kama hayawani azakumullah, amekwenda amekila cha mwingine ama kisokuwa cha halali. Sasa siyam inakuja kukufundisha sasa namna gani wewe utaweza kuidhibiti nafsi yako katika shahwa hii ya chakula. Kwa hivyo utakapokaa mchana mzima bila kula, Unafundishwa kuwa unaweza kwanza kujizuia na chakula, unaweza kutahamkam katika nini, katika tumbo lako. Jambo la pili wanasema arrahmatu tanshau min alalami, huruma inatokamana na uchungu ama maumivu. Sasa ile unapata maumivu ndo unahisi huruma. Na siku zote tukipatwa na maafa, tukipatwa na majanga, shaona tunawakumbuka zaidi wale wanaopatwa na majanga kama yale. Yaani kwa mfano, mtu ambaye kwamba ameugua maradhi ya saratani, huwezi kumpata mtu ana huruma na wenye saratani kama yeye, kwa sababu umepitia, anajua ule uchungu wake. Shaona? Huu ni mfano tu. Wakisa ala dhalik, piga mfano mengine yote unayoyataka. Kwa hivyo mtu akipitia uchungu fulani, maumivu fulani katika jambo, anapata huruma. Leo saa hizi mawiki kadhaa ya nyuma kulifanywa mchango wa Gaza hapa, kapikwa chakula siku ya Ijumaa, ikawa chakula kile mtu anaweza kukinunua, ile pesa inachangwa inapelekewa ndugu zetu wa Gaza. Na alhamdulillah watu wakajitokeza kwa wingi, wakanunua, mwenye kununua mili moja, mwenye kununua tins 10, mwenye kununua zaidi. Kwa nini? Kwa sababu anaona yale mazito wanaopitia watu wa Gaza, Shaona? Anaona. Kwa hivyo siku zote ukiona, ukipitia mwenyewe katika tajriba yako, inakufikishia katika kukupa nini? Huruma. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuweka sawa sote binadamu, tajiri, maskini, amiri, waziri, sijui mkubwa, mdogo, wote wakaambiwa fungeni nyote. Kwa nini? Kwa sababu pale utakapofunga ukapata ile alam, yale maumivu yanayotokamana na nini? Na kukaa kwa njaa, sawa, alamul juu, itakupelekea wewe kuwa na huruma na yule ambaye kwamba ana maumivu yale siku zote. Ikiwa wewe umekaa mchana mzima mpaka usiku ndio kala, kuna mtu ndio rutini yake mwaka mzima hiyo, ana mili moja tu, hana uwezo, watapambana mchana mzima, ikifika hapo jioni ndo apate hicho chakula chake kimoja. Sasa vipi utakuwa na huruma naye yule katika hiyo Ramadhani na katika malamtana ama katika siku za kawaida, pale utakapoihisi ule uchungu, sawa, utajitolea katika kwenda kufanya nini? Khairi ya kulisha. Moja katika mambo adhimu makubwa ambayo kwamba mwanadamu atakana ajipambe nayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akizungumzia siku zote utaona na inasibisha na nini? Na maskini. Araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u alyatim, kisha wala yahuddu ala ta'ami almiskin. Wala yahuddu, hasisitizi, hahimizi kitu gani? Ala ta'ami, hakusema ala it'ami, hakusema hahimizi watu kulisha ama kulisha maskini. Ala ta'ami, hahimizi chakula cha maskini, yani kile chakula kwa kisabu ni cha wale, si chako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekiweka tu kwako, ni wadia, ataka ufikishe, ni jukumu hilo lipeleke kule. Ndio maana Mtume SAW salam katika hadithi yake akatuambia, inna lillahi ibadan khassahum bin-ni'am limanafi'il ibad. Mwenyezi Mungu anawaja ambao kwamba amewahusisha kwa neema, amewapa, amefungulia milango ya riziki. Lakini kwa nini wastareheshe tu nafsi zao wao? La, asema limanafi'il ibad, wapate kunufaisha waja, wapate kusaidia wengine. Kisha akasema Mtume, yuqirruhum ma badhaluha, Mwenyezi Mungu anawabakisha katika neema kama ile pindi watakapokuwa ni wenye kutoa. Lakini fa idha manauha, wakizuia. Na hapa ndipo anapopenda mwanadamu. Mwanadamu siku zote ni mwenye kuzuia. Fa idha manauha, asema nazaaha minhum thumma hawalaha ila ghairihim, Mwenyezi Mungu iondoe ile neema kwao akawapelekea wengine, kwa sababu ile kazi wanaotaka kuifanya hawakuifanya. Kwa Mwenyezi Mungu akawa anahimiza sana wala yahuddu ala tuami almiskin, kwa kile chakula ni chakula chao wanafaa kuhimizwa kulisha.